Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunavaa pinki tuna makosa. Tunavaa pinki tuna makosa. Tunavaa pinki tuna shida gani?
Just wait, mami. Mami, mami. Mami, just wait.
Ah, nyie tulieni bana, mnataka nini bana?
Mami, just wait. Just wait, mami. Just wait, just wait. Just wait, mami. I'm sorry. Just wait. Just wait. What's your problem, mami? What's your problem?
Funga mlango.
No, man.
Nyie mnataka nini sasa? Okay, mnataka nini? Mnataka nini?
Oya, sikia, njoo, njoo.
Mnataka leta gari, sogeza gari.
Au unaona kina nani babu?
Sogeza gari nje, nyie mnataka nini?
Unasema gari? Sogeza ya kwangu mimi gari. Sogeza yangu mimi hapa. Shika, sogeza kwangu mimi. Maana sogeza yangu mimi.
Bro, unataka nini bro? I don't know you. Unataka nini?
Why?
Unataka nini?
Namuuliza mami, what your problem?
Unataka nini?
Ndio namuuliza tatizo nini?
Ingia, achana naye, ingia
What your problem? Shika funguo, sogeza gari yangu mimi.
Naam.
Au unasemaje brother?
Kabisa.
Nimekosea basi.
Yeah.
Eh? Ashike key. Let me key, let me key, let me key.
My brother.
Yuko wapi? Au nimekosea my friend?
Yuko wapi?
Ashike key hapa. Yuko wapi? Asogeze gari yangu.
Juma, nenda kafanye mambo yako. Achana.
Vua wigi, vua wigi. Vua wigi.
Acha kumchamba EBITOKE.
Vua wigi, vua wigi.
Juma, acha kumchamba EBITOKE.
Tunachamba.
Attention hii imedhaminiwa.
Hii ni gari ya EBITOKE. Bwana, gari ya EBITOKE ndio hiyo kama ambavyo naiona.
Attention hii imedhaminiwa na Esma Uba. Njoo nikodishe gari yangu huko wewe.
Jamani, hicho kigari ni kibaya.
Esma. Unaambia Juma akipigwa hapo utapata shosti kweli wewe.
Hawezi kupigwa.
Look at my brother.
Muamini sana.
Kaka, wewe ukoona hivyo wenyewe kuna kitu nataka.
Unamweza EBITOKE sio?
Au tunaenda siku kupanda Uber.
Twendeni jamani tukapande gari. Sasa wewe Hivi unaona hizi level za kupanda Uber?
Ana stress za mlela yule. Bwana mpya mwanamke anatoka mjini Mabutu.
Attention hii imedhaminiwa na Esma Platnum.
Jamani. Ah no, hii
Imedhaminiwa na Esma Vitenge. Imedhaminiwa na Esma Vitenge na Clemo Design. Basi mmejua kutengeneza attention nyingi na kaka. Haya, mlipo shilingi ngapi? Off camera. Mlipo shilingi ngapi?
Hapa ni Uber Juma.
Amekuchafua. Mbona dada yangu? Kisa nini? Shida ni nini?
Look at my brother.
Niambie.
Jamani, njoo tuulize.
Wewe kweli nimeamini EBITOKE anapenda kiki.
Mbona alivyounganisha?
Anapenda kiki.
Yaani mada ilikuwa nyingine.
Yaani anapenda kiki.
Kaunganisha.
Ah, yule dada jamani. Hivi kwa kweli yule anaonekana anapenda kiki.
Kwa hiyo mlipwa shilingi ngapi? Mjalipwa? Ah, bado unajua semaje? Ebi kasema hivi. Nataka nimkumbatie Juma.
Sasa Juma.
Sasa Juma, nikwambie kitu, watu watajua kweli.
Juma. Wewe siri bwanake EBITOKE anajua siri gani?
Sasa sijui
Bwanake EBITOKE anajua siri gani?
Watu watajua kesho.
Nani?
Yule bwana mpya anajua siri gani?
sijui siri yote.
Asema Tanzania wajue.
Jamani, sikilizeni nikwambie kitu. Yule ni mdogo wake na Cremo. Cremo ni
Yule mimi namjua rafiki yangu bwana.
Designer.
designer, ni kama kaka, ni kama tuseme kama
Asimame jamani, asimame.
Kama Chidi Design tu kakangu mimi.
no, yani kama ni mdogo wangu ni nani?
Msimamishe, msimamishe kidogo.
Ni designer.
Haya, na wewe twendeni.
Kwa hiyo Cremo yule ni msanii wake. Kwa hiyo ili msanii wake ya nini?
Mpaka mpenda wangu kaondoka
A trend.
A trend ndo anafanyaga hivyo vitu. Kwa hiyo
Sio wapenzi, sio wapenzi.
sidhani kama ni wapenzi.
Hii ndio chuma mpya Juma Lokole.
Ah, kwa ile ni kiki.
Itakuwa ni kiki kwa sababu namjua yule ni mdogo wake na Cremo. Na pia walifanya Cremo ni mdogo wangu tuseme.
Na Cremondo anazunguka naye sasa hivi.
Kwa hiyo namjua in and out. So hivyo.
Sema Juma walipo shilingi ngapi? Kiki hii imedhaminiwa na Esmo Vitenge na Clemo Design.
Esma. Esma. Yule bwana wa Queen Darleen bwana nasikia ana mke tena vipi?
Kwani ngoja nikuulize swali. Wewe mtu, kwani mtu akiwa mke ana mke ndo hawezi kuoa mwingine? Yule Muislamu anatakiwa aoe mke wa hata wanne akitaka. Na Dalini nimemwambia bwana akitaka kuoa mke mwingine mwache aoe, na mwenyewe kasema unitaarifu tu ukitaka kuoa. Kwani wameona kweli na bwana Muislamu, kwa hiyo ana haki zote miliki kama mke halali wa Isiaka Mtoro.
Kwa ni ukweli kwamba ameoana wale?
Mtoro.
Isiaka anaitwa Isiaka Mtoro.
Tutegemee labda mtoto kwa Queen Darleen tutegemee mtoto lini labda?
Anaitwa Mtoro. Mtoro. Isiaka Mtoro.
Kwa Queen Darleen tutegemee mtoto lini labda?
Soon. Yeah.
Sasa hivi mjamzito?
Ndio.
Kwa miezi mingapi?
Hadi miezi ndugu yangu hapana. Wewe utasikia ana mke mwenzie.
Twende tukaandae vijola.
Nataka kumtoe tena wewe. Wewe ndio ulompa.
Nataka tuandae vijola bwana.
Karibuni. Mmemaliza? Au mmeishiwa cha kuongea, cha kuuliza?
Wamekosa maswali wamekosa.
Hatujakosa. Tumekumisi.
Mmeliona hili sio Uber hili. Mmeona kama wenyewe gari tunayo. Tunayo magari mengi.
Kwa hiyo hili gari ni la nani?
Na mengine yanakuja.
Yana
Eti Juma gari la nani hili?
Juma.
Mwakani tunabadilisha gari.
Juma, macho yamepona bro?
Bado.
Yamepona eh. Ah, ndio ni content.
Tatizo lilikuwa nini?
Juma, subiri nikwambie kitu ambacho watu hawaelewi. Mtoto wangu alikuwa anaumwa macho. Baada ya mtoto wangu kuumwa macho, mimi nilipokuwa South pia nikaambukizwa pia macho na mtoto wangu. Tulipokuwa South mimi na Juma, Juma akawa ananicheka macho yangu. Mwisho wa siku na yeye nikamwambukiza, ndio hivyo.
Afu hapo Esma, kwa sababu gani uliruhusu wewe uende na Petit South afu Juma aende peke yake? Hauoni kwamba unamuingiza Juma katika vishawishi hapo? Ameacha familia huku kaenda South peke yake, wewe umeenda na Petit.
Kivipi yani? South Africa kuna watu wengi. Alafu unajua South Africa kuna watu wazuri.
Wakina nani hao?
Hajawaona wewe.
Hajawaona.
Kuna watu wazuri South.
Kwa hiyo wewe unakubali kwamba Juma aache familia aende South Africa kwa watu wazuri?
Sio mbaya.
Sio mbaya jamani. Si anataka Muislamu huyu.
Naye anatafuta wazuri. Anatafuta wazuri.
Mtoto wa Kiislamu huyu.
Jamani haya.
Jamani muende.
Jamani kwa elimu.
Juma Lokole, neno lako la mwisho bosi.
Tuage basi.
Hawafi hao.
Eh? Swali la mwisho.
Neno lake la mwisho.
Jamani karibuni, tuna shughuli pia kwa Dalini.
Lini hiyo?
Dalini hiyo, lini hiyo?
Exclusive hiyo nyingine.
Tuna saba kwa ajili tunamtoa Dalini.
Lini hiyo?
Kwa ajili ya nani? Ya tunampa Mama Dangote anampa chai mwanae siku ya saba, lazima kuna vitu
Waelezee chai
Lini sasa? Lini?
Jamani hiyo ya kifamilia.
Chai nini tena hiyo?
Pia tuna wanasemaje ile saba yenyewe ile ya kumtoa bi harusi sasa. Tunajua yule Mwalikigego. Kwa hiyo hajawahi kuolewa, kwa hiyo lazima tumfanyie shughuli. Kwa hiyo tuna shughuli kubwa pale kwenye mjengo wake alopewa na mmewe jamani. Mwenyezi Mungu amuweke Isiaka.
Gorofa, hebu sema gorofa.
Sema ghorofa.
Isiaka katujua kutufanyaje? Kututoa kimasomaso, maana uzee ulikuwa unakuja, sisi tutaolewa lini? Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu katuona.
Tumeolewa mke wa pili.
Kamuona yeye.
Sasa mimi yule si ndugu yangu akiolewa, mimi yule mwanaume namuita, mimi mwenyewe namuita mume wangu.
Wacha.
Kwa sababu akiolewa yeye ndo nimeolewa mimi.
Na wewe uolewe sasa, hatutaki kuibiana, kuibana ibana, kuishe uolewe.
Uyuda uachwe.
Jamani.
Mtoto anayezaliwa azaliwe kwenye ndoa.
Ndoa haitakuwepo. Ndoa ipo haipo.
Mtoto azaliwe kwenye ndoa Dar es Salaam.
Bora nawauliza, ndoa ipo haipo?
Hatujui, tunataka tujue.
Mipango ya Mungu tumekuachia wewe.
Basi tuseme inshallah. Mimi labda naweza nikaolewa na mtu mwingine kabisa mkafikiria jamani.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Unachezea uvulana wa Peti.
Esma, sasa hivi mtoto ana miezi mingapi?
Hivi yule mtoto ana miezi miwili.
Miwili.
Ana miezi miwili. That's good.
Haya.
Asante.
Yaani ukaisha hata maongezi. Haya, kwa heri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.